Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Katika somo la kwanza tunasikia mtaguso wa kwanza wa Yerusalemu, ambapo mitume wanakaa kuongelea swala la mataifa kushika tamaduni na desturi za Kiyahudi au kuendelea kushika Injili. Ndugu zangu, mitume wanafanya uamuzi mzuri sana. Wanasema kwamba sio lazima mataifa kushika desturi na tamaduni za Kiyahudi, badala yake wanapaswa wajikite katika kumwamini Kristo. Kristo anatosha, ana uwezo wa kuwatakasa na kuwafanya wapya, na hakuna muhimu sana kuhusu kushika taratibu na desturi za Kiyahudi. Ndugu zangu, mitume wangeruhusu hali kama hii ya kuzishika taratibu za Kiyahudi kama vile kigezo cha kuwa Mkristo, kwa kweli wangepoteza baadhi ya watu wengi sana. Cha muhimu ni Yesu, sio desturi za mahali. Kwa ndugu zangu, na sisi tujiangalie, kuna wakati mwingine desturi za mahali zinaua roho ya Injili, kwa sababu hizi desturi zinaenda kinyume na matakwa ya Kristo. Kwa mfano, kuna baadhi ya makabila yanaendekeza kuoa wanawake wengi au mwanamke mmoja kuolewa pengine na wanaume wengi, au kuna mambo mengi tu ambayo kwa kweli pengine hayaendani na Injili, au pengine kuna tamaduni nyingine zinakataa wageni, kukaribisha wageni, yani kusisitiza tu kuhusu ndugu yako wa kabila lako, alafu kutenga wengine. Hizi zikiingia kwenye dini tunakuta baadhi ya mambo ya hayaendi vizuri. Ikiingia kwenye Kristo mambo mengine hayaendi vizuri. Tumuombe Mungu atusaidie, tujitahidi kuwa kama mitume, tujue kwamba cha muhimu na cha kuendeleza ni Injili. Turuhusu Yesu atawale, awatakase watu, na Yesu anataka watu wakae pamoja. Tamaduni zetu na desturi zetu za mahalia tulipozaliwa zisije zikaua roho ya Injili, tusije tukaziendekeza tukiwa katika kanisa tukafanya roho ya Injili ikafa. Badala yake Yesu atawale, Yesu atangulie. Sio kaendekeza pengine hata ukabila au unataka watu wengine wafanye kama sisi tulivyokuwa pengine tunafanya sijui sehemu fulani sehemu fulani. Hii itaua roho ya Injili. Kilichopo ni kushika amri za Kristo na kuishi jinsi Yesu anavyotaka, na ndicho anachotuambia kwenye somo la Injili kwamba tukimpenda tutazishika amri zake. Na nataka tu kama yeye alivyokuwa mtii kwa Baba, na sisi tuwe hivyo hivyo kwa amri zake, na tukifanya hivyo tutapata raha. Wengi kweli hatuna raha kwa sababu ya kuzitelekeza amri za Mungu, na ukiwa umetelekeza amri za Mungu, kiukweli ni kwamba huwezi kupata amani ya kweli. Moyoni mwako utakuwa tu unajua kuna kitu kimepungua. Moyo wa mwanadamu umeumbwa, yani unajua kabisa kuna ambaye ameuumba. Kwa hiyo aliyeumba kama hayupo na huu moyo, roho lazima itaabike tu, itakuwa na mahangaiko mengi. Kwa hiyo tuombe neema ya Mungu leo, turuhusu Yesu ndiye atawale. Mambo mengine yote tuweke pembeni. Vionjo vyetu, tamaduni zetu zipo ambazo ni nzuri, ambazo zinaweza zikaleta umoja, lakini zile ambazo zinaonyesha utengano na kwenda kinyume kabisa na amri za Mungu na amri za Yesu, basi tuziweke pembeni. Nikutakie siku njema, kuombea neema ya Mungu. Basi tuendelee kuishika amri za Yesu, tuendelee kupendana, tuendelee kujaliana, tuendelee kuvumiliana hata pale mahali ambapo tunatamani tamaduni zetu na vionjo vyetu viwe mbele kuliko Injili, basi tujitahidi hata kuvumilia, turuhusu kwanza Yesu akae mbele, mambo mengine yaje. Tumsifu Yesu Kristo.